Kwa nini leo hii miujiza ikitokea inakuwa kama kitendawili? Namba moja, watu hawana Mungu wala hawamjui Mungu. Au naweza nikasema hivi, watu wamehamia kuabudu miungu mingine. Watu wanadhania kuabudu miungu mingine ni mpaka kwenda kutambika. Unapokuwepo na simu yako ambayo inakula muda wako mwingi kuliko wa Mungu, au simu yako inakupeleka kushiriki vitu vichafu, ni tayari hii simu inakuwa Mungu kwako. Pale ambapo unaweza ukategemea mafuta na ukayaamini katika kila kitu na ukasahau kwa habari ya uwezo wa Mungu, ni tayari umeingia kwenye miungu mingine. Pale ambapo unaweza ukaamini matatizo yako ni mganga tu ambaye anaweza kayasolve na kuyatatua, hakuna ambacho kinaweza kukutatua, tayari umeingia kwenye miungu mingine. Wengine miungu yao wamefanyika kuwa wachungaji wao, kwa sababu picha mchungaji ndio anayo. Sio vibaya kuwa na picha mchungaji wako kama appreciation na vitu vingine, kuiweka kwenye simu na vitu vingine, lakini eti kitokea tatizo mtu anakumbatia picha, tayari tegemeo lake lote liko kwa mtumishi wa Mungu badala ya Mungu. Sasa ubaya wa Mungu ni Mungu mwenye wivu, anajitambulisha kwa tayari miujiza haiwezi kutokea. Kwa sababu gani? Mungu hayupo katikati. Baba yake na Gideoni alikuwa anaabudu miungu ya giza, miungu bahari. Mnafahamu hicho? Kwa na Mungu anamtuma. Kwa hiyo ukienda hiyo Waamuzi 6:26 unamwona Bwana anamtuma Gideoni akaiharibu madhabahu ya Baali ya baba yake iliyoko kwenye mji. Kwa Mungu hakuwa nao, sio kwa sababu hawapendi, aliwaacha kwa sababu wana miungu mingine. Na Israeli mara nyingi Mungu alikuwa anawaacha pale ambako wanaingia kwenye miungu mingine. Anawaambia kwenye amri zake msiabudu miungu mingine, kwa sababu ni jambo la kwanza ambalo analichukia. Anakwambia nikawe Mungu wako peke yake, ikawe ni Mungu ambaye unanihitaji peke yake, usiwe na vitu vingine, usiwe na alternative nyingine. Mungu wala hatafutagi mtu ambaye anajisaidia, afanyaje hicho kitu? Yeye anaweza kufanya, atafuti kusaidiwa. Unasaidia nini Mungu? Mtu ambaye anaweza kuiamuru jua ikatembea kama hivyo unavyoiona usiku na mchana, anavicontrol yeye. Eti wewe unataka kumsaidia, utamsaidia nini? Hauwezi kuongeza chembe moja ya nywele kwenye kichwa chako, huwezi kujiongeza urefu kwa inchi moja. Mungu unamsaidia nini? Kwani anapowatuma wana wa Israeli mara nyingi anawaambia msiabudu miungu mingine. The moment wanaabudu miungu mingine, miujiza yake inakata. Gideoni analalamika, hamuoni Mungu, kuna madhabahu ya Baali kwenu. Kwa kuna watu wengine hawamuoni Mungu kwa sababu ya kwao wanaabudu miungu mingine. Kwa Mungu anaogopa kujifunua katikati yao. Lakini wengine kwao hamna miungu, simu zao ni miungu, biashara zao ni miungu. Kuna mtu biashara yake unajua ni Mungu wake, kwa sababu inakula asilimia muda wake wote, anaga muda wa kujiombea wala kuomba wala kwenda kanisani. Na ndio maana siku ambayo hiyo biashara ikiharibika ana paralyze. Ndio maana akisikia sijui mizigo imeanguka anakufa hapo hapo. Kwa sababu gani? Tegemeo lake lote liko pale, akili yake yote iko pale. Biblia inasema mjinga anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Kuna watu imefikia tu hawaamini katika miujiza. Usipoamini katika miujiza ni hauamini katika Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa miujiza. Kwenye Biblia humu kuna watu walizaa wamepitisha muda wa kuzaa kibiolojia wakazaa. Kuna watu wamezaa hawajakutana na wanaume kwenye Biblia. Kwa kuna vitu vya ajabu sana ambavyo ukimuelewa Mungu wako na uweza wake. Shakata pakoti ya manda. Inafika hatua katika Ayubu 42, Ayubu anamwambia Bwana kitu kimoja kizuri. Anamwambia najua wewe Bwana unaweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mungu anaweza mambo yote. Alijua hana pa kukimbilia. Sasa tatizo lako, watu wana pa kukimbilia kwingi, kwa wanaozuia mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.